Don't love me.
Hapana, upendo hawaudai
Love, we don't request for
Amen.
na upendo unaisha.
love. Amen. And love will end.
Amen.
Maono kani unayo?
Which vision do you have?
Amen.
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 Ukisikia mzee anasema wewe unipendi, wewe unipendi, elewa kwamba huyu mzee ako na watu wengine, kwa sababu upendo si deni,
When you hear a husband say, you don't love me, you don't love me, understand, this man is having some people. Because love, not a debt.
Amen.
upendo ni matendo.
Love is action.
Amen.
Amen.
Nakwambia hivi, tutapendana wakati hatujazaa.
I'm telling you this. We love each other the moment you don't have children.
Wakati tutazaa, upendo utaingia kwa watoto, si ndivyo?
The moment you have children, love will enter to children. Is it so?
Ukizaa katoto kapili, upendo ingine imeenda.
When you have the second born, you'll carry another love.
Kwa hiyo vile tulikuwa we na mimi, kunakuwa ka utofauti, si ndivyo?
The way you are when you are two, there is a difference in between.
Si ni ukweli?
Is it true?
Kwa sababu we si damu yangu, tuambiane ukweli.
Because you are not my blood. Let us say the truth.
Wewe si damu yangu na mimi si damu yako, lakini hao watoto ndio damu yetu.
You are not my blood. And I'm not your blood. But these children are our blood.
Kwa hiyo upendo utenda kwa watoto, si kwako tena, lakini maono yako ndiyo yatabaki.
Now the love will go to children, not to you again. But your vision is the one that will remain.
Huyu ni mama watoto. Kwa sababu yeye anabidi analimaka shamba sana.
It's because she
Kwa hiyo hata tukivurutana tu tunajua kwamba acha tu, huyu ni mama wa nyumba kwa sababu analimaka sana.
is a farmer. If you have an issue, I know.
Wewe una maono gani?
Because she's a taker. Which
Kama umekosa maono utadai upendo.
vision do you have? When you are lacking vision, you request for love or to be loved.
Unafuata wanawake wengine.
You follow another women.
Acha nikwambie, kuna wanawake wako na maono wanatesa hawana wanaume.
Let me tell you, there are women who have vision. They are suffering. They don't have husband.
Sasa wanaume wamekaa na wanawake ambaye hawana maono.
Now this husband, they are dwelling with women who doesn't have vision.
Heri uchukue wale wako na maono ili uendelee.
It's better you take the one who has vision for you to progress with them.
Nimesema vibaya?
Is it okay?
Lakini usiache mume wako,
But you forsake your husband.
Amen.
usiache mke wako.
Don't forsake your wife.
Amen.
Vumilia, mombeane, kile unacho unaweza kumpa.
Continue to endure. Pray to each other. What you have, you can give to her.
Amen.
Endelea sasa.
Amen.
Malizia.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika atakufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Nitakuwa kama wenzangu. Ni kumaanisha kuna watu special. Watu wa Mungu, acha niwaambie, niko special.
There are people who are special. Let me tell you, I'm special. Amen.
Niko special.
I'm special.
Wewe hujiamini, haujiseme wewe.
You say yourself, when I say I'm special,
Nikijisema mimi na wewe ujiseme ujiamini.
Amen.
Unajua wewe hujiseme uko special kwa nini?
you don't say you are special. Why?
Ukienda kwa matanga, wewe ndio unafia sufuria ile chakula ya mwisho, ile supu, wewe ndio unakula.
When you go to a funeral, you are the one who is running.
Amen.
You eat anyhow.
Ukienda Muganda huko, ukienda matanga, mali popote, hata sherehe ya kanisa inatakiwa upigane na watu
Wherever there is food, you are supposed to fight with people to
Amen.
kwa sababu ya chakula.
get food because of food.
Amen.
Manake chakula wamekugusa.
It means food, they have touched you.
Kwa nini yeye amechukua na mimi sijapata?
Why? He has taken, I have not received mine.
Inaleta shida.
It brings an issue.
Lakini mnaziri wa Mungu ako tofauti.
But the anointed of God is different.
Kuna vitu hawezi kufanya.
Amen. There are things you cannot do. Amen.
Samson ametoa siri yake kwa mke wake, nitakuwa kama watu wote wakinyoa nywele.
Samson has given out his secret to her woman. I'll be like anyone else when they shave my hair.
Ndio kwa maana ulisikia Biblia iliongelea kuhusu wakuhani wasinyoe ndevu, kwa ajili ya kuitwa mkuhani wa madhabahu.
That's why you heard the Bible speaking about the priest never to shave their beard in order to be called a priest of the altar, to see the way you take care of your beards.
Tuone vile unatunza ndevu. Hawakuwa wananyoa,
They were not shaving,
lakini watu wengine wananyoa.
but others are allowed to shave.
Mtu wa Mungu, kama ni club Si sehemu yako.
Not your portion.
Amen.
Wale wamesema amen wameshaokoka.
Those who Men are already saved. Amen.
Club si sehemu yako.
Clubbing, not your portion.
Ukienda mahali pale, utukufu wa Mungu haiko.
When you go to that place, the glory of God not there.
Guest house si sehemu yako.
To go to guest house, not your place.
Ukiingia mahali pale, utukufu wa Mungu inatoka.
When you enter in that place, the glory of God will get out of you.
Ulevi si sehemu yako.
Drinking is not.
Ukienda mahali pale, utukufu wa Mungu unatoka.
When you go that place, the glory of God will not there.
Usharati,
Fornication or the adultery
utukufu wa Mungu inaondoka.
will take away the glory of God.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, from today, whatever you
kuanzia leo chochote ulichonikataza
chochote
want me and I commit tonight, I've become like
nikafanya, leo nimekuwa kama watu wote,
nimekuwa kama
anyone else. I need you.
ninakuhitaji. Roho iliyofufua Yesu
The Spirit resurrected Jesus,
roho iliyofufua Yesu inifufue
inifufue, inifufue,
resurrect me, resurrect me,
kwa jina Yesu, kwa jina Yesu,
inifufue, inifufue,
resurrect, resurrect
kwa jina Yesu, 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 kwa jina
ifufue huduma yangu, ifufue maisha yangu, ifufue ndoa yangu, watoto wangu, business yangu, kazi yangu, afya yangu, inifufue, inifufue.
Resurrect,
Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, unifunze,
jina Yesu, kwa jina Yesu,
me, resurrect, resurrect me.
unifufue, unifufue katika
In the name of Jesus Christ.
jina la Yesu.
Amen.
jina la Yesu. Sema na nguvu.
Say the name of Jesus.
Umechoka?
Are you tired?
Tunaona mimi sina hubiri. Na Selina amebeba maji kidogo ameweka koo isifunge. Sio wewe ungekuwa na maji pia kando.
Amen. Amen.
Mimi nitakunywa baada ya kuhubiri.
Amen.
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 Matendo ya Mitume 13:21.
Acts 13.
Simama kwa miguu.
Acts 13, 20, 21.
Matendo ya Mitume 13:21, 23.
Acts 21, 13, 20.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 13 kuanzia mstari dogo 21, 23. Hatimaye wakaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benyamini, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Akisema nini? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise God.
Fanya maombi ya leo.
Do the prayer of tonight.
Kuna sehemu yako, lakini mtu mwingine anachezea hapo.
There is opposition, but somebody else is joking with that position.
Amen.
Angalia watu hawaseme amen.
Amen.
Kuna sehemu yako ambayo mtu amekalia, walibadilisha hiyo kiketi.
There is your position there, which somebody is doing upon your position.
Amen.
They change that chair.
Sasa wewe unahangaika.
Now you are suffering.
Inatakiwa maombi ya usiku hii
You are supposed prayer of tonight
Amen.
urejeshewe sehemu yako.
to restore your position.
Amen.
Amen.
Mungu aeze kukupenda bure usipokuwa roho.
God cannot give you until
Amen.
Mungu ni roho.
God is a spirit.
Amen.
Wanaompenda inatakiwa kuwa kiroho.
Those who love the Lord, they are supposed to be spirit.
Amen.
Wanaomwabudu waabudu kiroho.
Those who worship, worship in spirit.
Wanaoomba waomba kiroho.
Those who
Amen.
Kwa hiyo usiku wa leo wewe ni roho wa Bwana.
pray, to pray in spirit. Now tonight, you are the spirit of God.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
I prophesy to you.
Amen.
Kuna kiketi iko wazi ambayo Mungu ametayarisha.
Amen.
God has
Amen.
Yote aliyoikaa
prepared. Whoever dwells in that
Amen.
anaamuka sasa.
Kwa jina Yesu.
Wewe unaingia by force, unaingia,
will enter by force.
Amen.
unaingia, unaingia katika
Amen. Kwa jina Yesu.
The name of Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unaona, wakati ninapotabiri hivyo kuna mtu aamini.
The moment I prophesy, there is somebody who does not believe.
Esther aengekuwa malkia.
Esther will not be a queen.
Kuna dada moja aliyoikaa
There is one sister who was dwelling in the chair and was rude.
akaweka kiburi, lakini Esther ambayo yatima wa baba na mama, tena hawa watu wamehamishwa kwao,
But Esther, who was an orphan, never had a mother or a father. Then, these were foreigners or refugees.
tuseme ni watumwa, lakini amerithi kiketi.
But she inherited a chair.
Amen.
Ya, huyu mjumbe ni wangu, huyu mjumbe ni wangu,
Amen. Amen.
This is my message.
huyu mjumbe ni wangu,
This is my message.
Amen.
huyu mjumbe ni wangu,
This is my message.
Amen.
huyu mjumbe ni wangu.
My
Amen.
Inua mkono juu, Sema kwa jina la Yesu.
message. Raise
Kwa jina la Yesu.
Kiketi chote cha mateso, cha magonjwa, cha aibu, ya kukataliwa, kiketi ya kushindwa, kwa jina la Yesu ninakivunja, ninakivunja, ninakikataa, ninakivunja, ninakikataa, ninakivunja, ninakikataa.
Kiketi chote
Kiketi cha utukufu, kiketi cha ushindi, kiketi cha amani, kiketi cha furaha, ninaingia, ninaingia. Kiketi cha mafanikio, ninaingia, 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 ninaingia. Omba, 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 omba. Anza kumiliki, anza kumiliki, anza kumiliki, anza kumiliki, anza kunena kwa kinywa chako, anza kumiliki, anza kumiliki, anza kunena, anza kunena kwa kinywa chako, anza kumiliki, anza kumiliki, anza kumiliki, anza kumiliki hiyo kiketi cha furaha, cha ndoa, cha watoto, cha amani, cha mafanikio, maendeleo. Anza kumiliki, anza kumiliki, anza kumiliki, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Holy Ghost
Fire.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mchawi yoyote, mchawi yoyote aliyekaa kwa maisha yangu, kwa kiketi changu, moto, moto, imwamishe, moto, imwamishe, moto, imwamishe, moto, imwamishe.
Mchawi yoyote, mchawi yoyote anayekaa kwa maisha yangu, kwa kiketi changu, moto, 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 Moto.
Laana yote, laana yote iliyonizuilia kwa kiketi changu, kwa kiketi changu, leo, leo inabadilishwa, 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 inakuwa baraka, inakuwa baraka, inatoka kwa madhabahu, inakuwa baraka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu. Jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Watu wa mwili hawaombe, unaona vile unapukapuka macho kuliko jiconnect, unapukapuka macho tu, mwili tu, utarudi mwili. Umekuja kutazama watu.
Come to look for people.
Rabo shakatorikaya sheketerebebebezika yakacho robobozokotoriakapasakayaba ripoposakayabakaprayabakachush. Hiyo kiketi ya magonjwa leo kinahamishwa. Hiyo kiketi ya kushindwa leo kinahamishwa. Hiyo kiketi ya mahangaiko leo kinahamishwa. Hiyo kiketi ya machungu leo kinahamishwa. Hiyo kiketi ya madharau leo kinahamishwa. Hiyo kiketi ya madeni leo kinahamishwa. Leo kinahamishwa. Leo kinahamishwa. Leo kinahamishwa. Leo kinahamishwa. Ta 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 ta. Raka paka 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 pa. Sota da bakasa. Terebebesika. Gloria. Gloria.
Rakataya bozokoya. Reketere bozokaya. Rikatara bozokoya.
Holy Ghost.
Fire.
Sema ninatoka.
Ninatoka.
Ule anaofanya hiyo geste, Mungu akubariki.
Amen.
Sema ninatoka.
Ninatoka.
Sema ninatoka.
Ninatoka.
Mipaka yote walioniwekea leo ninatoka.
Mipaka yote walioniwekea leo Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Kwa jela yao.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Kwa jela yao.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Na watoto wangu.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Kwa jela yao.
Kwa jina Yesu.
Na kazi yangu.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Na ndoa yangu.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Na afya yangu.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Na amani yangu.
Kwa jina Yesu.
Na mali yangu.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Jela ya uchawi.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Ya madhabahu ya kwetu.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Ya uganga.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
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 Kwa jina Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Haya maombi inakuwaka kama ya ujinga, lakini ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika.
This prayer is like a joke, but in the spiritual realm, something is happening.
Amen.
Maumivu iliyokuwa kwa mwili wako
Every pain in your body
Amen.
inaama sasa,
Amen.
away.
inaama sasa, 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 inaama sasa.
Amen. Kwa jina Yesu. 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 Kwa jina Yesu.
Maumivu yote iliyokuwa kwa moyo wako inaama sasa, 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 inaama sasa.
Kwa jina Yesu. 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 Kwa jina Yesu.
Holy Ghost
Fire.
Hey. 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 Usitafute heshima kwa mtu.
Don't look for honor from men.
Mungu akuheshimishe.
May God honor you himself. Amen.
Mungu akuheshimishe.
May God honor you.
Mungu asababishe masikio yako
May God cause your ears
Amen.
yafunguke usiku wa leo.
Amen.
Hata kwa ndoto
tonight,
Amen.
Mungu akuongeleshe.
pray. May God
Amen.
Hata kwa maono Mungu afungue.
Amen. Amen.
Mbingu ifunguke kwa
Amen.
heaven be open.
ajili yako.
Amen.
Network ya mbingu ifunguliwe kwa maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Life. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Mungu akuconnect na nguvu za maombi.
May God connect you with the power of prayer.
Jina Yesu.
Mwalimu mwema akufunze
May a good teacher teach you
vyenye ulitenda bila kujitambua,
what you did without knowing,
viliosababisha uitwe mfungwa leo,
that caused you to be called a slave today.
Oh yes.
vyenye vilisababisha utoke mbele za Mungu.
What caused you to get out of the presence of God?
Kwa jina Yesu.
Mungu wangu akurejeshe.
Kwa jina Yesu.
May God restore you back.
Mungu wangu akurejeshe.
Amen. May God restore you back.
Kwa jina Yesu.
Mungu wangu akurejeshe.
Kwa jina Yesu.
Restore you back.
Mungu wangu akurejeshe.
Kwa jina Yesu.
May God restore you back. Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus. Clap to Jesus.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus. Clap to Jesus.
Shika sadaka yako.
Take your offering.
Ibada kama hii nimewafunza vitu vitatu tunavyotembea nayo katika hii maombi.
A service like this one, I've taught you three things that you are working with through this prayer, in this prayer and fasting.
Ya kwanza ni maabudu, ya pili ni sadaka, ya tatu ni maombi.
The first thing is worship. The second thing is offering. The third thing is prayer.
Maombi yote inatakiwa usindikize na sadaka.
Every prayer is supposed to escort it with offering.
Usichoke kila siku, hata kama una ile ya chakula toa.
Don't be tired to give. Every day, even if you have got only the money to buy food.
Ninafurahia watu wanaokuwa na imani kubwa.
I'm so happy with people who have great faith.
Anasema ninatoa yote nilikuwa nayo.
He says, I'm giving all that I have.
Ule ndio anaenda kugusa moyo wa Mungu.
That is the one going to touch the heart of God.
Watu ambaye ni moyo wa Mungu, Mungu anawachunguza.
People who are the heart of God, God examines them.
Hiyo tutakuwa kuiongelea hata kesho, kwa sababu Mungu anachunguza moyo.
We'll come and speak about it tomorrow. God examine our heart.
Disikani alitambua Daudi ako kwa moyo wake.
In which way he recognized David was in his heart.
Kwa hiyo vile ulivyo pale, Mungu anajua moyo wako, kama uko nazo, kama hauna nazo,
The way you are there, God knows your heart. If you have it or you don't have it. Amen.
kama uliacha na ukakuja empty, Mungu anajua.
If you left it and come empty, God knows.
Amen.
Amen.
Kama iko kwa simu ama haiko, Mungu anajua.
If it's in your phone or not in your phone, God knows.
Lakini Mungu akuwezeshe utambue ya kwamba haya madhabahu haitanyamaza nisipojiunganisha na kitu.
But may God make you able to recognize that this altar will never be silent when I am not connected with something. Amen.
Usikubali maombi haya kuanzia siku ya kwanza bila kujiconnect na neno la siku.
Don't accept this prayer from day one without connecting yourself with the word of the day. Amen.
Na mimi najiunganisha
And I'm connecting myself also.
kwa sababu neno linapokuja na mimi linanigusa.
Because when the word of God comes, it touches me also.
Amen.
Amen.
Na mimi inanibariki.
It blesses me also.
Nikimaliza hapa najisikilizaka, nasikia kwamba ninajihubiri mimi.
When I finish there, I do listen. I hear that I'm preaching to myself.
Kwa hiyo watu wa Mungu, tunakataa roho ya umaskini.
Now, people of God, we reject the spirit of poverty, reject the spirit of generation.
Kataa roho ya kizazi. Maombi tunayo, mlima wa maombi
The prayer we have, the mountain of prayer,
wakati ya Mungu katika familia yetu.
God's appointed time in our families. Amen.
Kama kuna machungu, kama kuna vitu matokeo ya kizazi umeyaona katika familia yako, ni wakati njo huu, maombi njo haya.
If there are bitterness, there are things and the results of generational curses you have seen in your family, this is the time. This is their prayer.
Hacha raha ya vitu vyote.
Leave away the joy of enjoying things.
Kwa miaka niko nayo, nikikwambia vile nimekula chapati, nikikwambia vile nimekula ugali, nyama, vitu vitamu vitamu, asali, kofti, vitu vitamu, lakini ni tofauti ninapolisha mtu wa ndani.
For the age I'm having, when I tell you they have been eating chapati, I tell you the way I meat, sweet things, honey, sweet things, but different. When I feed the inner man, when I feed the inner man, I become a different person.
Nikilisha mtu wa ndani ninakuwa mtu tofauti. Unaweza kuwa na afya lakini wewe ni mchezo ya wachawi.
You can be healthy, but you are a playground of wizards.
Sasa unaweza kuwa mkonde lakini wewe ni dawa ya wachawi.
You can be thin, but you are the medicine to wizards. Amen.
Wakikugusa wanachomeka, wakikuongelea wanaama.
When they touch you, they are burnt. Amen. When they speak ill about you, they are taken away.
Kuwa mtu watu wanapoongelea jina lako vitu vinaharibika.
Be somebody when people speak about your name, things are destroyed.
Hey!
Amen.
Ile ndio uchawi tuko nao ndani ya Yesu.
That is the witchcraft we have in Jesus.
Ukikuwa mnafiki, unataja jina langu kwa ubaya, matokeo yako.
When you are hypocrite, you mention the name, my name, the results are there.
Amen.
Amen.
Mimi sitakufa, roho haikufa, we kufa.
I cannot die. The spirit never dies. Amen. You die.
Amen.
Amen.
Usikubali kile Mungu alichokupa shetani achezee.
Don't accept what God gives you, the devil to play with it.
Kataa.
Reject.
Kataa.
Reject.
Niliwaambia yule msichana wa miaka 16 aliyokuja ananiambia mambo ya ndoa.
I tell you the lady of 16 years who came and shared me the issue of marriage.
Juzi alikuja kununua nguo ya kwenda matanga, akaniambia kwamba papa, nikirudi utaniombea.
She came to buy a dress.
Kwa nini roho yangu inakataa shule?
Why?
Miaka 16 lakini anapenda ndoa, na akienda shule hapenda vya shule, anapenda wanaume.
16 years, but he likes to be married. When she go back to
Walimu anagonga
teachers, they move around with them.
katoto.
She's of 16 years of age.
Sijuzi anakuja kuniuliza kusema,
Came and asked me by saying,
Pastor Fire ni ndugu yako? Nikasema ni ndugu yangu. Ah, mmefanana. Nikasema na yeye ni ndugu yangu. Sasa nikasema katoto kanaweza kuuliza Pastor Fire kamesha mmezee mate ama ni nini? Kamesha hakaogopi.
She's not afraid at all.
Hey, wewe unajua kuna mambo ingine wewe kuniambia unaogopa.
There are things for you to tell me, you are afraid to share it.
Si ndivyo? Lakini haka kaka kananiogopa. Kananiambia kwamba ninakutolea sadaka, uniombee ule mwanaume anirudie.
It is, I'm giving it offering. Pray for me, that man, to come back to me.
Nimeshaacha nguo yangu ndani kwa nyumba yake.
I've left my clothes in his house.
Sasa ananiita niende nichukue nguo.
Now he's calling me to take the clothes.
Maana yake ni kajanja, kanaenda kanaacha nguo moja, short moja, kanaacha skati moja.
She leaves the clothes there. One short.
Simama kwa miguu.
Stand up on your feet, please.
Kuna watu na tabia hiyo hapa.
There are people with that character here.
Usiende kuacha yako hivyo, wewe usijipeleke.
Don't go and leave your clothes. Don't take yourself there.
Amen.
Amen.
Wewe usijipeleke, wako mulete kwa madhabahu haya.
Don't take yourself. Just bring him to this altar.
Hata mkikuja usiku nitawaombea kwa ofisi.
Even if when you come during the night, I pray for you.
Bora ndoa yenu imekubalika na Mungu kuliko ya kwenda unaacha viatu moja.
It's better. Your marriage has been accepted by the Lord. Instead of going, you leave one shoes.
Umevaa dress na shoti ndani.
You are wearing a dress with a short inside.
Sasa unakuja kutoka na vest ya mwanaume na short, umeacha dress.
Came out when you go, you leave the dress there.
Na ile dress umeacha pale.
And the dress you leave it.
Umeoga, umejua kile umefanya.
You have showered. You know what you are doing.
Unabeba nguo yako ya ndani, unamunika pale ili watu wanapokuja wajue kwamba hii nyumba iko na mtu.
You carry your inner clothes. So as when people come to know this house is having somebody.
Si Mungu na hiyo tabia.
You have that character.
Eh? Wazee nyinyi hamjapitia hiyo. Hamjawahi pitia. Si tulipitia kwa wakati yetu, lakini sasa hii hakuna tena.
We pass through that.
Amen.
Amen.
Lakini mimi ninawaombea roho hiyo iwaache.
I pray for you, that spirit to leave you. Amen.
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 Pata Wako.
Get yours.
Usikuwa haraka, lakini omba mapenzi ya Mungu.
Don't be in a hurry. But pray for the will of God.
Anza kumwambia Bwana, ninakushukuru
Start telling the Lord, I thank you
kwa ibada hii.
for the service like this one.
Kile kilicho changu umenipea.
What is mine, give it to me.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Believe in this prayer that what is yours, God has given you tonight.
Amini haya maombi ya kwamba kilicho chako Mungu amekupea usiku huu. Omba kilicho chako Mungu amekiachilia usiku huu.
Pray. What is yours, God has released tonight. Amen.
Omba.
Pray. Yes, whatever is mine, you have released. You have released my peace. You have released my blessing. You have released my joy. You have released my restoration. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I worship you.
Omba, omba, ambia Jehova, kilicho changu umenipa.
Tell Jehovah, what is mine you have given to me.
Ninatoka na ndoa yangu, ninatoka na kazi yangu, ninatoka na amani yangu, ninatoka na ushindi, ninatoka na uponyaji, ninatoka na ufungulivu, ninatoka na huduma yangu, nyota yangu imerejesha, ninatoka na afya yangu, ninatoka nayo, ninatoka nayo, ninatoka nayo, ninatoka nayo, ninatoka nayo, ninatoka nayo.
I'm getting out of my house. I'm going with my job. I'm going with my peace. I'm going with victory. I'm going with healing. I'm going with deliverance. I'm going out with my ministry. My star is restored. I'm going back with my health. I'm going with it. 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 I'm going with it.
Asante Jehova, wewe ni mwema kwa neema na nguvu ulionipa Yesu Kristo.
Thank you, Jehovah. You are so good, Lord. The grace and power you have given to me. Jesus Christ.
Walio wako umewaunganisha na madhabahu haya.
Those who are yours, you have connected them to the altar.
Kilicho chao kimeachiliwa, wamekipokea, wanaitwa wabarikiwa.
Whatever is theirs has been released. They have received it. They are called blessed.
Mateso na mahangaiko inakoma kwa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo.
Suffering is stopping in their life. In the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Kesho Mungu atusaidie, mafuta iko hapa na iombee usiku huu ili tuwaombee wale tulianza nao Juma hii ama kwa wiki kabla tufike Jumapili tutakula meza ya Bwana kulingana vile Mungu atatupa siku, ama Jumapili ama katikati ya siku.
Tomorrow, God will help us. This anointing oil I pray during the night so as to pray for you, the one that we started with during the week. Before we reach on Sunday, we'll have the Lord's table according to the way God will give us Sunday or during the week.
Amen.
Amen.
Leta maji.